Esma ni Yuda kama walivyokuwa Yuda wengine, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akimchukia sana Esma kutokana na ule unaoitwa unafiki uliopo kati ya mawifi zake. So Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa hawampendi na hataki kusikia kabisa mtu anaitwa Esma Platnumz, kwa sababu Esma bwana amekuwa kama mtu ambaye kusema za ukweli akiingilia mapenzi yake na baby mamazi wake wa kaka zake. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa wakati mgumu sana Esma, na akikuta akichukiwa na kila mmoja na kila baby mama wa Diamond Platnumz, hasa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameonekana bwana kutopenda kabisa ama kutompenda kabisa Zari, kutompenda kabisa Esma kutokana na zile tabia zake ambazo yeye amekuwa akizifanya, kwa sababu siku zote bana Esma amekuwa mtu fulani kama vile akionekana kimbele mbele sana kutokana na kile kitu ambacho yeye anaamini kabisa mtu kama ni kaka yake na yeye kaka yake ni Diamond Platnumz, basi angeweza kumiliki mtu yoyote ambaye angekuwa katika maisha ya Diamond Platnumz, kitu ambacho sio kweli hata kidogo. Na baby mamas wa Diamond Platnumz walikuwa akishindwa kuvumilia sana kutokana na situation ile pale ambayo alikuwa anaifanya Esma. Hivyo Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye amekuwa mwanamke ni mbishi, amekuwa mwanamke ambaye kusema za ukweli hataki kupelekwa kabisa katika maisha yake. So imekuwa ni vitu viwili tofauti kati ya Esma na Zari the Boss Lady. So kitu hiko hapo kiliweza kuleta vitu vingi sana, lakini Zari the Boss Lady alikuwa haogopi kabisa, lakini akiwachamba na kusema kwamba maisha yake yeye atabaki kuwa yake yeye, lakini yeye hawezi kupinga kwamba eti Esma sio dada yake, yeye ataendelea kuwa dada yake, lakini mimi nitaendelea kuwa baby mama wake. So kitu hiko hapo bwana ndicho ambacho Zari the Boss Lady aliweza kuongea wakati ule. Wakati ule sasa mapenzi yao yalikuwa yanafikia mwisho mwisho, na kila mmoja akiamini kabisa labda watu hawa hapa wanaweza kurudi, wanaweza kuwa sawa katika mahusiano yao, lakini kitu ambacho kiliweza kutokea, watu hawa hawajaweza tena kurudiana katika mahusiano yao, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anaonekana yupo strong na anajiamini na anajua kujilea na anajua kujihudumia mwenyewe. Kwa hiyo asingeteteleka na mwanaume yoyote yule ambaye angeona kabisa hafai katika maisha yake. So Esma bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata shutuma nyingi sana kutokana na tabia zao, kutokana na jinsi ambavyo wanawatreat mabebi mama wa kaka yake Diamond Platnumz, na kitu hiki hapa kimewakuta kikiwapa wakati mgumu sana, na wakionekana kama vile ni watu ambao ni wanafiki na hawafai kabisa katika mahusiano ambayo yanatokeaga kati ya Diamond Platnumz na baby mama wake hata Zari the Boss Lady. Esma kweli ni mtata, lakini sio kwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameonekana kuwa mtata kuliko baby mamazi wa Diamond Platnumz ambao wameweza kutokea, kwa sababu Zari the Boss Lady akisikia kitu au kamwambia kitu, ujue atakuja na atakujibu tu. Yani hivyo ndivyo alivyo Zari the Boss Lady. Yani Zari the Boss Lady hata ukaongea sasa hivi hapa, ujue at the end of the day atakuja ataongea muda huo huo bila kuogopa, bila kufia, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke ambaye amekuwa akijiamini sana, na kwa sasa hivi imeonekana mpaka wakina Esma wamekuwa wakimwogopa sana Zari the Boss Lady, kwa sababu akiamini kabisa wakileta masihara na Zari the Boss Lady basi yangeweza kuwakuta mambo ambayo asingetegemea kama angeweza kuyakuta, kwa sababu yeye anatoa vichambo tu. Yani wewe ukizingua unapewa kichambo chako tu, unaenda zako kutulia, unaenda zako kulala. Hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya Zari the Boss Lady, na kitu ambacho bana amekuwa kikifanya kimekuwa kikisaidia sana, kwa sababu familia ya Diamond Platnumz imekuwa na heshima na imekuwa haiwataki kabisa ama haitaki kabisa kumwataki Zari the Boss Lady. Lakini ni ngumu sana kufahamu kati ya Akothee na Zari the Boss Lady ni nani ambaye mwenye makosa katika hili, kwa sababu kila mmoja anaonekana kama vile ana makosa yake na kila mmoja kuonekana kama vile ana weakness zake, lakini kila mmoja kumtupia lawama mwenzake kwamba yeye ndo ana makosa, lakini watu kushindwa kuelewa kabisa kwamba kati ya Akothee na Zari the Boss Lady ni nani ambaye anatakiwa kupewa lawama zote hizi ambazo zimeweza kutokea mpaka urafiki wao ukaweza kuisha, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa Zari the Boss Lady na Akothee wangekuwa ni marafiki wa milele na hakuna mtu yote ambaye angekuja kuweza kupemberusha ama kuweza kugawanyisha urafiki wao. Lakini kitu ambacho kiliweza kutokea tu ghafla bimvupu ni kwamba tuliona kabisa kila mmoja aliamfollow mwenzake, lakini pia Akothee akaja na maneno mengi sana kwamba kwanza ni mtu ambaye ana fake Zari the Boss Lady, ni mtu wa hivi, ni mtu wa vile. Je, hapo sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, Zari the Boss Lady na Akothee inakuwa kwa vipi hapo, kwamba hawa tena wanaanza kutoleana siri, kwa sababu hata kama rafiki yako angekuwa na siri ya aina gani, lakini mnapokuwa katika urafiki, manake hata mkaachana katika urafiki wenu, inabidi siri zenu ziwe pale pale na msitoleane siri. Lakini Akothee yeye alishindwa kuvumilia na tuliona kabisa aliweza kumwataki Zari the Boss Lady. Kwa tabia ya Diamondplatnumz, kusema za ukweli hawezi akapendwa hata siku moja na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanapendaga watu fulani ambao sio watu wa majivuno, kwa sababu Zari the Boss Lady mwenyewe pia ni mtu wa majivuno na ni mtu ambaye kusema za ukweli hapendagi yale mambo fulani ambayo hayaeleweki. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakimuona Zari kama vile ni mzinguaji, lakini siku zote mtu ambaye hawezi kukaa kimya na mtu ambaye siku zote anapenda haki yake iende kama vile ambavyo yeye anataka iende, basi hukutana na matatizo mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa mtu huyu hapa inawezekana ni kwa sababu tu ya vile vitu ambavyo amekuwa akipitia pitia tofauti tofauti, na ndivyo ambavyo vimekuwa vikimpa tabu. Lakini tu lazima nikwambie kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga tatizo kabisa na mtu, lakini linapokuja katika swala ambalo wewe utataka kuwa na tatizo naye, basi Zari the Boss Lady yuko tayari katika kukuletea tatizo hilo ambalo wewe umekuwa ukilitafuta ama umekuwa ukilitaka. Alikiba lazima apendwe na kila mtu, hilo linajulikana kabisa, na ndio maana unaona Zari the Boss Lady pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Alikiba kutokana na kazi zake, lakini pia ule utulivu wake umekuwa ukimkosha sana Zari the Boss Lady. Na kama utakuwa una kumbukumbu nyingi sana, Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao tumeona kabisa waliweza mpaka kupiga picha na Zari the Boss Lady, kwa sababu tunajua kabisa Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa hawana majivuno wala hawana zile mambo za kitoto mingi sana. Lakini pia Zari ameweza kuvutiwa na nyimbo ambayo aliweza kuitoa Alikiba ambayo inajulikana kwa jina la Mediocre, ambayo Mediocre bana imeweza kufanya vizuri sana sana sana, na kila mmoja akisema kabisa Alikiba kwa safari hii hapa ameweza kubadilika sana, lakini pia ameweza kufanya hit song ambayo kusema za ukweli imekuwa ikifanya poa kila siku. Kusema za ukweli, mama ni mama na mama yoyote yule wa mtu yoyote lazima aheshimiwe. Lakini pia tofauti ambazo zilikuwa zikitokea kati ya Zari the Boss Lady na mama Dangote, hata kama asingekuwa mama wakwe, lakini tunajua siku zote watu mkikaaga pamoja kwa muda mrefu, basi chochote kile kinaweza kuhappen, kwa sababu siku zote tunaelewa kwamba binadamu sisi hatujakamilika. Hivyo basi Mama Diamondplatnumz anaweza kuchukulia kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamiliki pale Madale, basi angeweza kumfanyia chochote kile Zari the Boss Lady. Lakini ubaya pia unakuwaga na mwisho wake, na kila kitu kinakuwaga na mwisho, mpaka maisha pia yanakuwaga na mwisho, utajiri una mwisho, kila kitu kina mwisho katika hii dunia. Hivyo Mama Diamondplatnumz sometimes pia inabidi abadilike sana kutokana na baby mamas wake, kwa sababu yeye pia ni mwanamke na anajua wanawake ni vitu gani ambavyo wangeweza kupitia katika maisha yao. Lakini Mama Diamondplatnumz anaonekana kabisa hajali na akiangalia tu upande wa mwanae, ambacho ni kitu kibaya sana ambacho hata Zari the Boss Lady alikuwa akikipinga sana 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 kwa upande wake.
Kusema za ukweli, uchui wa TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady hauwezi kuisha, na kama ukikwisha basi sijui utakwisha kutokana na nini, labda kutokea jambo kubwa sana ambalo litaweza kuwakutanisha wawili hawa hapa na waweze kumaliza tofauti zao. Lakini kusema za ukweli, jinsi inavyoonekana watu hawa wawili ni kama vile kila mmoja akiwa amempania mwenzake na kila mmoja akiona yuko juu kuliko mwenzake. Kwa sababu Zari the Boss Lady kuna wakati alikuwa akisema kwamba yeye si msanii wala sio akti wala sio nani, but bado atabakia kuwa yeye ni boss lady na atabakia ni maarufu. Sasa utajiuliza kama Zari the Boss Lady angekuwa msanii ingekuwa vipi? Maana pale sio msanii wala sio chochote, lakini ni maarufu vibaya mno. Bana, Zari the Boss Lady amekuwa akipenda sana kumzingua TanashaDonna Oketch, na hiki watu wakijiuliza ni kwa sababu gani? Kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye yupo cool sana na hapendagi sana mizozo na mtu yoyote yule, lakini Zari the Boss Lady anaonekana kama vile kumchokonoa, lakini kuonekana kama vile akimkatia waya fulani, yani ile mradi tu TanashaDonna Oketch kama vile aongee, lakini inaonekana kabisa kwamba hataki kuongea kabisa TanashaDonna Oketch, na akitaka kumove katika maisha yake na hataki chochote kutokana na mtu yoyote ambaye anaongea chochote kuhusiana na yeye hapo TanashaDonna Oketch.